Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Karibu tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu siku ya leo. Na sasa hivi bwana, ukipita mtandaoni basi bila shaka utakuwa umekutana na story ya Zuchu, Diamond, namna ambavyo wanavutana pamoja na Harmonize, Poshqueen na vitu kama hivyo hapo. Kitu ambacho amekifanya Diamondplatnumz kwenye uzinduzi wa Serengeti pale viwanja vya Posta, tukio ambalo amelifanya ni kumwita ex wake wa zamani, kumtambulisha stejini na vitu kama hivyo hapo. Ni jambo ambalo limekuja kuchukuliwa kwa utofauti kabisa watu baada ya kuingia mtandaoni na kuanza kutoa maneno yao na kusema kwamba hiki ambacho anakifanya Diamondplatnumz ina maana Zuchu haoni au labda Zuchu atakichukuliaje. Lakini kiubinadamu Zuchu naye ameshindwa kuvumilia na ni kitu ambacho kimemkera sana. Hii ikapelekea Zuchu kugombana vibaya sana Diamond na kuamua kubeba mabegi yake na kuondoka kwa Diamondplatnumz. Haijaishia hapo, tukaona Zuchu alipoingia Instagram na kuweka posti zake kwenye Insta story na kuwasema watangazaji wa Wasafi akiwemo Juma Lokole pamoja na Dida. Amewachamba vibaya sana na kusema kwamba nyie mkiwa kama media, japokuwa ni media ya familia, I mean ya Diamondplatnumz, lakini sometimes kuna vitu ambavyo mnavifanya hamko sawa. Yani kuna vitu ambavyo Juma Lokole pamoja na Wasafi kwa ujumla, kuna vitu ambavyo wanavifanya ni kama kumdhalilisha Bibi Zuchu, japokuwa kwa upande wa pili wanatengeneza ikiwa kama content na kuuza mtandaoni kwa ajili ya kuingiza mapato ndani ya Wasafi Media, lakini kwa upande wa pili Bibi Zuchu anakuwa kama amevuliwa nguo. Ni kweli ukiangalia namna ambavyo vitu vinaendelea pale Wasafi, kwa sababu wakamuita Bibi Sara kwenda kufanya interview, na interview ilikuwa ni exclusive pale Wasafi kwenye kipindi cha Mashamsham kinachoongozwa na Bibi Dida pamoja na Juma Lokole. So wakawa wamepiga story nyingi sana na story ikawa imemake headline kwa ukubwa sana, na moja kati ya story ambayo imeenda viral sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini story ya kubalance kwa sababu Bibi Zuchu kupigiwa simu na wala kuitwa kwenye mazungumzo hayo ili kuweka hiyo story kaa sawa. Kwa hiyo Zuchu amekerwa sana na kusema kwamba nyinyi mnaangalia matumbo yenu, sometime mnamtetea sana Diamond. Yani hata kama Diamond anakosea, nyie mnaona yuko right, nyie mnaeka mambo tu yaende hivyo. Lakini upande wa pili, mimi nikiwa kama mwanamke, anakuwa kwa design kama wanamdhalilisha na vitu kama hivyo hapo. Ni kitu ambacho kimemkera sana. So tunaona namna ambavyo Juma Lokole alikuwa amepost Instagram akilalamika kumuomba Bibi Zuchu apokee simu zake, lakini huwezi amini Zuchu mpaka sasa hivi amemblock Dida pamoja na Juma Lokole, hataki tena ushikaji. Na sasa hivi Bibi Zuchu bwana amerudi, yupo nyumbani kwao kwa mama yake, kwa sababu ukiangalia tukio ambalo limetokea hayuko sawa, yuko na stress nyingi sana. So ni kitu ambacho kimemkera mno. Na ukiangalia Diamond mara kadhaa ukitokea ugomvi wa Zuchu kutukanwa, Diamond huwa hachangii chochote. So anamwachaga Zuchu, anakuwa design kama watu wanamdhalilisha na nini na vitu kama hivyo hapo. Ni kitu ambacho sio kizuri.